Anayeshughulikia huduma za hazina au tunaweza tukasema utawala. Nipo hapa kumwakilisha Katibu Mkuu Dr. Natu ambaye yuko nje kikazi, ana majukumu mengine. Kwa hiyo amenituma ili niweze kutoa maelezo yake kama Katibu Mkuu kuhusu hafla ya uzinduzi wa mchakato wa maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050 yatakayowasilishwa kwa vyombo vya habari. Kabla sijaanza kusema hayo, naomba nitambue uwepo wa viongozi wa Wizara ya Fedha na Mipango. Nadhani mmewaona upande ule na wametambulishwa, au ni viongozi na ndio wataalamu ambao wanaendelea na mchakato mzima wa Dira ya 2050. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Ndugu waandishi wa habari, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima wa afya njema inayotuwezesha kuendelea kutekeleza majukumu yetu kwa weledi na hivyo kuchangia katika juhudi za serikali za kupata maendeleo ya kujenga ustawi wa taifa, na vile vile niwashukuru nyie pia kwa kuitikia wito wa kuwa tayari kuhabarisha umma kuhusu tukio hili adhimu. Ndugu wanahabari, tumekusanyika hapa leo kwa lengo ya kupeana taarifa muhimu juu ya maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050 kama ambavyo nimesema, Tanzania Development Vision 2050. Dira hii inatoa maono na kuweka malengo ambayo taifa letu linataka kuyafikia ndani ya kipindi cha miaka 25 ijayo. Baada ya kuisha kwa kipindi cha utekelezaji wa dira tulionayo sasa ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025, ambayo nadhani kila mtu anaijua kuwa tulikuwa tunatekeleza Dira ya Maendeleo ya mwaka 2025. Maandalizi ya dira mpya mwaka 2020-50 yanakidhi matakwa ya kikatiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo ndiyo mwongozo mkuu wa nchi yetu. Ndugu wanahabari, historia ya upangaji wa mipango nchini imeanza kuanzia nchi ilipopata uhuru, ambapo matamanio yalikuwa juu ya kupambana na ujinga, umaskini na maradhi. Katika kuhakikisha azima hii inafikiwa, kuliandaliwa mipango ya vipindi tofauti tofauti. Mwaka 1964 Tanzania ilifanikiwa kuandaa mpango wa kwanza wa muda mrefu wa miaka 15 ambao ndani ya utekelezaji wake uliimarishwa na Azimio la Arusha la mwaka 1967. Nadhani kila mtu anajua, unless kama kuna wengine wamezaliwa zaidi hapo, lakini kila mtu alikuwa anajua Azimio la Arusha la mwaka 1967. Mpango wa pili wa muda mrefu uliandaliwa mwaka 1981 ambao ulipangwa kutekeleza kupitia mapitio minne ya miaka mitano mitano, 5 years development plans. Utekelezaji wa mpango hii ulienda sambamba na utekelezaji wa programu mbalimbali zilizosimamiwa na Shirika la Fedha la Duniani na Benki ya Dunia zilizokuwa na malengo na lengo la kuleta utulivu wa kiuchumi na marekebisho ya kimuundo nchini. Ndugu wanahabari, katika muktadha huo wa kufanikisha malengo yaliyopangwa, serikali ilianza mchakato wa maandalizi ya Dira ya Maendeleo ya Taifa 2025 mwaka 1995 ambao ulikamilika mwaka 2000. Utekelezaji wa dira hii ulianza kupitia programu za kupunguza umaskini, ambapo programu ya kwanza ilikuwa ni mkakati wa kupunguza umaskini mwaka 1999 mpaka 2000 hadi 2002 mpaka 2003. Mkakati wa pili ulikuwa unatoka mwaka 2004 2005 mpaka 2009 2010, ambao pia ulijulikana kama mkakati wa kitaifa kukuza uchumi na kupunguza umaskini, wengi tulikuwa tunauita mkukuta 1. Na mkakati wa tatu ulitekelezwa kuanzia mwaka 2010-11 hadi 2014-15 ambao ulijulikana kama Mkukuta 2. Ndugu wanahabari, katika mwaka 2009-2010 serikali ilifanya tathmini ya utekelezaji wa dira ya 2025 kupitia mikakati ya programu ya maendeleo. Tathmini hii ilibainisha uhitaji wa taifa kuanza kupanga vipaumbele vya nchi.
Swala hili lilipelekea kuandaliwa kwa mpango elekezi wa maendeleo ya muda mrefu 2011-12 na 2025-26. Mpango huu wa miaka 15 ulipangwa kutekeleza kwa mipango ya muda wa kati miaka mitano mitano na mipango ya muda mfupi wa mwaka mmoja mmoja. Ndugu wahariri, wanahabari, katika kutekeleza dira ya maendeleo ya taifa ya mwaka 2025, taifa imeeleza kupiga hatua kubwa ya maendeleo katika nyanja mbalimbali hususan za kijamii kama afya, elimu, maji, nishati, nadhani wote mnaona, lakini pia kiuchumi na kisiasa. Hata hivyo, utekelezaji wa dira ya 2025 unafikia tamati mwaka 2025. Kwa msingi huo, ni jukumu letu sote kwa nafasi zetu kuanza kufikiria juu ya mafanikio ya utekelezaji wa dira ya 2025 na mustakabali wa nchi yetu katika miaka ya mbele, tunayosema miaka 50 ijayo. Ndugu wanahabari, kwa msingi huo serikali imeanza mchakato wa kuandaa dira mpya ya maendeleo ya 2050. Hivyo naomba kuchukua fursa hii kuwapa taarifa ya na kuwaalika ninyi pamoja na Watanzania wote kwa ujumla katika uzinduzi rasmi wa maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050 utakaofanyika tarehe 3 Aprili 2023 katika ukumbi wa Jakaya Kikwete Convention Center kuanzia saa 2 asubuhi. Niwaombe mtumie nafasi zenu kuhakikisha ujumbe huu unawafikia Watanzania wote, na ni matumaini yangu kuwa mtatumia nafasi zenu katika kujenga uelewa kwa Watanzania juu ya umuhimu wa dira ili kuwezesha kuwa na dira ya Watanzania. Ndugu wanahabari, ili kufanikisha zoezi la maandalizi ya Dira ya Taifa ya Maendeleo ya 2050 unategemea kwa kiasi kikubwa ushiriki wa wadau wote. Hivyo nitoe rai kwa wadau wote katika maeneo yao kushiriki kikamilifu katika kutoa mchango wao utakaowezesha kuandaliwa kwa dira yenye maono ya Watanzania kwa miaka 25 ijayo. Ndugu wanahabari, napenda kutumia nafasi hii kuwashukuru sana kwa kutenga muda wenu kuja kunisikiliza. Kama nilivyokwisha sema hapo awali, swala hili ni muhimu hasa kwa taifa, na ni matarajio yangu kuwa mtaendelea kulipa uzito na kipaumbele katika shughuli zenu. Aidha, naomba kusisitiza juu ya kufikisha taarifa za uzinduzi wa maandalizi ya Dira ya Maendeleo ya 2050 utakaofanyika tarehe 3 Aprili 2023 na ambapo mgeni rasmi atakuwa Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza.
Asante sana mgeni wetu rasmi, Naibu Katibu Mkuu masuala ya utawala. Labda summarize mawili matatu tu kwa ajili ya kuweka msisitizo. Ametukumbusha tulikotoka, tulipo sasa na tunakotarajia, vision. Lakini pia la pili, ametuasa na kutukaribisha tarehe 3 mwezi wa 4 ambapo ndipo tukio rasmi litafanyika la uzinduzi wa maandalizi ya mchakato wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050. Lakini pia amewaasa na kuwaomba wananchi waweze kushiriki kwenye huo mchakato mara utakapoanza. Baada ya uzinduzi tu mchakato huo utaanza, kwa sababu Wizara ya Fedha na Mipango tayari imeshafanya maandalizi ya kutosha kabisa kwa ajili ya kuanza huo mchakato. Kwa hiyo amewaomba wananchi kuweza kushiriki katika mchakato huo wa kuweza kuona kwamba maono yetu miaka 25 ijayo tunatarajia Tanzania itakuwa ya upande gani. Kulingana na ratiba sasa, tulisema tutakuwa na maswali machache sana kama yapo. Nitaruhusu maximum maswali matatu tu kwa ajili ya kutoa clarification na mambo mengine. Nilishasema mwanzo, ishu kubwa ni tarehe 3.
Tumetoa hii kama intro kwa ajili ya kuwakaribisha. Kama kuna maswali matatu maximum, kama hayapo tutashukuru. Karibu.
Mimi naitwa Richard Mwaikenda kutoka vyombo vya habari vya CCM na kamanda wa Matukio Online TV. Kuna kamkanganyiko kidogo ambako mimi mwenyewe hapa sijaelewa vizuri, lakini naamini hata Watanzania ambao tunawakilisha waandishi hapa wanaweza nao wakawa wajaelewa. Ni kuhusu Dira ya Taifa ya Maendeleo 2025. Why 2025 isiwe 25 50? Maana nimemsikia hata mgeni rasmi anasema dira ya miaka 25, lakini tukisema 2050 ni miaka 30. Vile vile nilitaka kujua vipaumbele hasa katika hiyo dira ni nini katika kamchakato kenu ambapo nyinyi mmeanza kabla ya kuja kwa wananchi.
Asante. Mwingine? Karibu.
Mimi naitwa Mwalimu Ismail, naandikia gazeti la Habari Leo. Kwanza napongeza kufikiri kwamba kabla hamjaanza mchakato muwaambie Watanzania kwamba kuna kitu kinaanza, lakini nitaka kujua ushiriki wao, kwa sababu nasema hapa mnataka kujua wananchi watashiriki namna gani kutoa maoni yao ama kuingiza haya maono yao kwenye huo muono wenu.
Kwa maswali yenu. Na swali la kwanza ameuliza kwa nini 25 sio 50, si ndio? Kama nimekupata vizuri. Tunapoangalia sasa hivi tulikuwa na dira ambayo ilikuwa naishia mwaka 2025. Kila mtu anaelewa hilo, si ndio jamani? Kuwa hilo ndio ilikuwa dira yetu. Na hiyo dira imetupeleka kwenye mambo mengi. Na sikutaka kuyataja kwa undani, lakini nilitaka tu muelewe. Tukiangalia hata miundombinu ya serikali, tukizungumzia barabara, barabara zimejengwa. Tukizungumzia nishati ya umeme vijijini, kila mtu lazima sasa hivi tuna program ya umeme na hata vijiji vimepata umeme. Lakini tukizungumzia hata usafirishaji. Lakini kitu kingine nikiongelee tu kidogo, digital economy. Kila mtu anaweza kutuma hela akiwa pale. Zamani tulikuwa tunaweza jamani. Kwa hiyo dira imeenda kwenye maeneo mbali, ndio maana niliyafunga kwenye maeneo matatu makuu. Niliyafunga kwenye masuala ya kijamii, niliyafunga kwenye masuala ya kiuchumi, lakini niliyafunga kwenye masuala ya kisiasa. Yote kwa kipindi cha miaka 23 tumefanikiwa. Ukiangalia demokrasia imekuwa. Ukiangalia ishu ya uchumi, uchumi umekuwa. Sasa hivi tunazungumzia 6.9 ya uchumi wetu umekuwa na imekuwa ikikua kila mahali. Lakini hata tukiangalia inflation imeshuka. Kwa hiyo yote hayo nimeya group kwenye maeneo matatu ya kijamii. Na kijamii nilikuwa nikiongelea huduma za maji zimefika mpaka vijijini. Nishati nimeiongelea. Tukuzungumzia hata swala la elimu, kuna sekondari zimefunguliwa, watoto wanaenda bure. Sikutaka kwenda kwenye detail, lakini niliyafungulia hayo ambayo mambo ambayo tunayaona. Tuliokuwa mwaka ule wa 1967 mpaka 1990, haya tulikuwa tunayaona. Ulikuwa unamwandikia mtu barua inataka kumkuta Msoma wiki 3, 4, 5. Sasa hivi unaweza ukacommunicate na mtu kwa dakika 2 tu unakuwa umepata. Kwa hiyo kuna mambo ambayo serikali imefanya katika hiki kipindi cha miaka 25. Sasa kwa nini tunazungumzia 2050? Tunaangalia mtoto akizaliwa leo, anapokuwa mkubwa, tunazungumzia umri wa miaka 25. Kwa hiyo tumejipa huo muda kuwa tukianza 2025 mpaka 2050 tutakuwa tumepata uwanja mpana wa kushughulikia matatizo makubwa ya Watanzania, kuimarisha miundombinu mikubwa ya Watanzania, kushughulikia masuala ya kiuchumi kwa Watanzania. Kwa hiyo tunapata muda mrefu wa kushughulikia mahitaji. Kuna mwandishi wa habari amezungumzia vipaumbele ni nini. Vipaumbele tunaweza bado kuviangalia. Bado Watanzania tunaendelea kujenga uchumi wetu.
Tuko kwenye maeneo ya miundombinu, bado tunatakiwa kurekebisha miundombinu, lakini hata nishati bado tunaendelea kurekebisha. Kwa hiyo kuna nyanja ya vitu ambavyo bado tunaendelea kushughulikia. Hata uzalishaji, nikizungumzia kilimo, hatujafikia kikomo. Tunahitaji Tanzania tuwe nchi ya kilimo, tuilishe dunia au tuilishe Afrika. Yote haya yataingia kwenye nini? Kwenye dira. Lakini bado tunatakiwa tujue kuwa kuna masuala ya nishati, usafirishaji. Ukienda Dar es Salaam bado tumejenga miundombinu ya flyovers. Bado tunatakiwa kujenga miundombinu katika miji mikubwa kama Arusha, Mwanza na hata hapa Dodoma. Kwa hiyo bado miundombinu, na mjue population inakuwa. Sasa hivi tumefika watu 50,000 na ngapi? 61,000, si ndio? Ndio, population inapokuwa lazima na wewe uongeze miundombinu, kwa sababu watu watakuja, wataingia. Wanahitaji mpango mzuri wa ardhi, lakini wanahitaji hata shule zitaongezeka, mahospitali yataongezeka, vituo vya afya lazima ziongezeke, zahanati lazima ziongezeke. Kwa hiyo bado nchi inakuwa na uchumi wake lazima ukue, na unapokuwa lazima tuwe na mipango thabiti ya maendeleo kwa miaka 25, ambapo utakapokuwa umekamilisha, ukija kufanya tathmini unasema umewapeleka Watanzania katika hatua nyingine ya maendeleo. Nadhani wakati najibu, nimejibu maswali yote kwa pamoja. Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante sana mgeni wetu rasmi. Nafikiri majibu yaliyotolewa yana fulfill.